Niwatolee maji kwenye huu mwamba. Kosa. Kaambiwa Musa, sababu hujanitukuza kwa watu hao, hautafika Kanaani, unaishia hapa. Akalia, Mungu naomba nifike. Haufiki Kanaani, unaishia hapa. Mwambie mwenzako, hasira zinaweza kukuzuia usifike Kanaani yako.
Inaweza kukuzuia usifike Kanaani yako.
Kuna Kanaani yako iliyojaa maziwa na asali, lakini kuna hasira za babu zinakufuatilia. Kuna hasira za watu wenye ukoo kali zinakufuatilia, hazitaki upate. Hata leo mwenyewe unajijua kabisa, ukipata kazi unapata hasira, unaichukia hiyo kazi, unaiacha. Mwingine hasira yake ndio anapata kazi nzuri, akishapata kazi nzuri anaichukia, anaacha. Ulifukuzwa? Hapana. Ulifanya? Hapana. Nachukia tu, siitaki kazi na mshahara mzuri. Ni hasira za babu Lawi zinakufuatilia, ni hasira za laana zinakufuatilia. Nimetumwa na Baba nikwambie, kila hasira za laana zikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Haleluya. Wengi wameacha kazi, wameacha cheo kwa sababu ya hasira. Sema amina.
Amen.
Anaacha mwenyewe wala hajafukuzwa. Musa akashindwa kufika Kanaani kwa sababu ya hasira za laana. Lawi mwanamume na Lawi mwanamke wakaoana, hasira mke, hasira baba, wakatunga mimba katoto kanaitwa Musa, kakazaliwa ka hasira mara mbili yake. Sema amina. Alikuwa na hasira mbaya. Kuna wakati akakasirika mpaka akasema, ikiwa mimi ndio mwana Mungu. Sema amina. Hizo ni hasira. Akafanya maamuzi, akasema alifunua kinywa, ardhi ikafunua kinywa. Sema amen. Ikawameza. Hizo zilikuwa ni hasira zake. Sema amina. Hizo zilikuwa ni nini? Ni hasira. Hasira zinakupeleka kufanya maamuzi ambayo ya hatari. Ila hiyo hasira ilimzuia kufika sehemu ambayo itakuwa kusudie Mungu alitaka afike Kanaani kabisa. Sema amen.
Amen.
Lakini akaambia, wewe Kanaani utaionea kwenye ndoto, kwenye maono mlimani, na utakufa huko, hautafika kule, utaona huko. Hata leo watu wengi wenye mahasira wanaishia kuona pesa kwenye ndoto, lakini hawazishiki. Wanaona magari kwenye ndoto, lakini hawazishiki. Unaona ndoa kwenye ndoto, lakini huishiki, kwa sababu kuna kitu kinakufuatilia. Ninafunga hicho kitu kwa jina la Yesu. Kiteketeze hicho kitu kwa jina la Yesu. Kianguke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba kukomboe kwa jina la Yesu. Unaona ndotoni, mwilini haukipati, na kiita kije kwa jina la Yesu. Ninaamuru utengwe na hasira ya kuzuia baraka zako, upokee mafanikio tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amen. Amezaa hasira maradufu. Kuna wakati anamjibu Mungu, kwani Mungu mimi hawa watu ndio nimewatungisha mimba? Unamjibu Mungu hivyo? Mungu anatulia. Sema amina. Anakuangalia tu sawa, endelea, sema amina. Hizo ni hasira za babu yako. Haleluya. Anamwambia Mungu, kwani Mungu mimi hawa watu ndio nimewatungisha mimba, hawa watu nilipa kuongoza ndio nimewatungisha mimba mimi. Halo?
Hello.
Mwambie ni hasira za kulisi zinamfanya atende hayo maneno Musa.
Za
Mungu ametulia, anamwangalia. Alipofika mahala Mungu akamwambia hautaingia Kanaani, utafia mlimani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haufiki hasira za kulisi. Mungu akutenge na mabaya ya uanzilishi wa ukoo kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Wewe na nyumba yako upone tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Nyosha mkono kama unabarikiwa. Nyosha mkono kama unabarikiwa. Pokea nguvu ya kwenda unapotakiwa kwenda. Pokea nguvu ya kustawi kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuinuka tena kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Sema amen.
Amen.
Ile mbegu mbaya uliyoipanda itazaa nyingine mbaya zaidi. Kwa nini? Kuna roho inafuatilia hapo, inataka ifunge ukoo, ifunge familia. Koo nyingi zimefungwa kwa matatizo hayo ya kufanana, matatizo ya shida za kufanana, na kutenga utoke kwenye matatizo ya kufanana, utoke kwenye uharibifu wa kufanana, upate neema nyingine mpya tena kwa jina la Yesu. Uwe hai kwa jina la Yesu. Uwe hai kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Musa akaishia njiani. Na kutangazia wewe hautaishia njiani kwa jina la Yesu. Hautaishia njiani kwa jina la Yesu. Sema amen.